Kwa kuniandikia andiko hili la kuwepo hapa leo ili kuwatumikia wana CCM na Tanzania kwa ujumla. Nashukuru sana kwa andiko hilo na najua wamepanga kilicho bora kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu sote, mama wa taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kamati kuu yote na halmashauri kuu ya taifa kwa kujenga imani na kutoa kauli moja ya kuamini kwamba tutaweza na hasa mimi nitaweza kuhudumia na kuifanyia kazi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa SUKI kwa ajili ya kuimarisha chama chetu na kukamilisha safu ya Chama cha Mapinduzi na kujipanga rasmi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa taifa ambao hauna shaka tutashinda kwa kishindo kama kawaida yetu kwa mwaka 25. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asanteni sana wana Dar es Salaam, wana CCM na wananchi kwa ujumla. Mimi naamini hapa tuna zaidi ya wana CCM, maana safu ya Chama cha Mapinduzi ina washabiki wengi sana ambao sio tu CCM peke yake. CCM oye! Lakini zaidi ya hapo, wanaweza watu wakauliza huyu ni nani? Nikiwa nimepita na kamati kuu, wana CCM, wananchi wa Tanzania, naomba msiwe mashaka na uwepo wangu. Tutafanya kazi pamoja. Idara ya siasa, viongozi waliopita na Chama cha Mapinduzi wamefanya kazi kubwa kuhakikisha mazingira ya siasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yako salama. Siasa ya Tanzania inaimarika kila kukicha. Tunashindana na kubadilishana hoja, ambapo kwa 100% hoja za Chama cha Mapinduzi siku zote zinabaki kuwa ni za ukweli na haki, kwa sababu hichi ndio chama pekee ambacho kiliundwa kumkomboa Mtanzania ili awe anajitegemea kimazingira ya elimu na uchumi. Siasa zetu ziko salama, mahusiano yetu pamoja na nchi za nje na nchi jirani yanazidi kuimarika. Shukrani nyingi ziende kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha ilani, na kwamba bila shaka sasa hivi tuko mbele kuliko ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka 2020 mpaka 2025 ilivyoandika. Miradi ya maendeleo kwa Tanzania imeimarika kweli si kweli? Huduma za wananchi zimeimarika kweli si kweli? CCM ya sasa iko pro ilani. Sisi tumeitangulia ilani mbele na tutaendelea kuitangulia kwa sababu nia yetu ya kutumikia wananchi iko thabiti na ina mipango mikakati na mipango imara ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wananeemeka. Siasa zetu zinaendelea kuimarisha mahusiano ya kimataifa kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo itaongeza thamani ya pesa yetu, na mashahidi wa haya basi ni wafanya biashara na wakulima wa Tanzania kwa kuona ni kwa kiasi gani bidhaa na biashara ya Tanzania inaimarika kila kukicha, hili ambalo linaenda kuwatajirisha Watanzania mmoja mmoja na sio tu Tanzania kama nchi. Tutaimarisha kweli kweli haya yote ambayo yameongozwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tutaongeza fursa za kiuchumi ambapo wakulima na wafanya biashara kwa ujumla watazidi kutengenezewa mazingira mazuri ya biashara, ikiwemo kuimarisha miundombinu itakayofanya kurahisisha biashara hizi kufika mbali. Leo naamini wana Dar es Salaam hapa, wana Dar es Salaam mpo? Wana Dar es Salaam mpo? Katibu organization kwani wana Dar es Salaam wamechoka. Wana Dar es Salaam mpo? Kwa haya machache niliyoyazungumza, najua wana Dar es Salaam wanamsubiri tu atakaye kuja kupanda hapa baada yangu, na niwahakikishie nilivyomuona na Atakuja kusema kinachofuata baada yangu. CCM oye!